Katika siku ya leo tupo Kibaha, Kibaha kwa Mfipa. Na tupo katika kituo cha afya ambacho kinaitwa Kibaha Specialized Polyclinic, KSP kwa kifupi.
So hili ni tukio ambalo tumelipanga kwa muda mrefu. Yeah, kwa muda mrefu tulipanga. Na ukweli ni kwamba kuliandaa imechukua muda mrefu na tulitamani kulitekeleza liwe lipendeze. Kwa hiyo iliongeza pressure.
Tupo hapa na tunapenda kumshukuru sana mkurugenzi wa kituo hiki kwa kutukubalia ombi letu, kwa sababu tulimtumia barua kuomba kwamba tutumie kituo chake ili kutoa elimu kwa umma, lakini pia kutoa vipimo, na akakubali kutupatia ruhusa hiyo.
Tuliamua kupanga mambo ambayo tunaweza tukafanya ambayo yatakuwa ya manufaa zaidi kwa jamii. Kwa sababu wakati mwingine unapokuwa unafanya screening unahitaji kuangalia mambo ambayo yatafaa kwa jamii, ambayo yataisaidia zaidi. Lakini pia tulikuwa tunalenga kuangalia ku minimize cost, lakini kufanya zaidi kwa jamii.
Kwa hiyo siku ya tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2021 tutakuwa na jambo letu hapa. Tutakuwa tukitoa elimu kuhusu masuala mbalimbali, kuhusu pressure, kuhusu kisukari, kuhusu homa ya ini, lakini pia tutatoa vipimo vya bila malipo katika kuhusu mambo hayo pia.
Kwa hiyo tulikubaliana mambo kadhaa ambayo tunaweza tukayafanya ambayo yatakuwa kwenye budget. Na baadhi ya mambo ilikuwa ni kupima uwiano wa urefu na uzito ili kuangalia BMI.
Okay, karibu. Naitwa Dr. Edward Yoram. Tupo hapa kwa ajili ya jukumu zima la upimaji wa uwiano kati ya urefu pamoja na uzito. Hili ni jambo ambalo la maana sana katika kipindi hichi, hasa katika afya zetu. Inatusaidia kufahamu kiuhalisia wapi tunapotakiwa kuwa katika uzito wetu. Pale mtu unapogundulika kwamba uzito wako umeongezeka, itakusaidia wewe kama wewe kuchukua hatua moja kwa moja ya kuweza kurekebisha afya yako,
Na ukweli ni kwamba ukiangalia karibia asilimia 68 ya watu wote wanaoishi Afrika ambao wana zaidi ya miaka 18 kwa sasa wako na uzito mkubwa kuliko kawaida. Na kwa sababu hiyo tunahitaji watu waweze kujua kwamba kuna tatizo ili waweze kulikabiliana nao. Watu wengi ambao tunatembea mtaani hatujui kwamba uzito wetu ni mkubwa kuliko kawaida, na kwa sababu hiyo tunakuwa hatufanyi chochote ili kuupunguza.
kama wewe kuchukua hatua moja kwa moja ya kuweza kurekebisha afya yako kwa kupunguza uzito wako. Lakini pale unapogundulika kwamba uzito wako upo chini, itakusaidia wewe baada ya kupewa utaratibu na maelekezo kutoka kwa daktari kuongeza uzito wako kuwa katika sehemu sahihi.
Kuna hatari kubwa sana ya kuwa na uzito mkubwa kuliko kawaida, ya kupata magonjwa mbalimbali, kisukari, shinikizo la damu linaweza kuanza kuongezeka, ukaanza kupata matatizo ya moyo, matatizo mengine kwa sababu tu ya uzito ambao tungeweza, kama tungejua kwamba ni tatizo, tungeweza kudili nalo. Swala lingine ambalo tuliangalia ilikuwa ni kuangalia shinikizo la damu, kupima shinikizo la damu. Tuliona kwamba wananchi wanapaswa kupimwa shinikizo la damu. Kwa kawaida mtu anatakiwa angalau apime shinikizo la damu kila baada ya miezi 4. Kwa hiyo ukipima inakuwa vizuri.
Mimi kwa upande wangu nipo napima blood pressure. Ni muhimu sana kupima shinikizo lako la damu kuweza kutambua kwamba una shinikizo la juu la damu au una shinikizo la chini la damu. Ni wagonjwa wengi wanafika hapa kwa ajili ya kufahamu kwamba shinikizo lao la damu lipo kiasi gani.
Sio mtu akitambulika kwamba ana shinikizo la damu na tunamshauri jinsi ya kufanya. Tunaweza tukamshauri tukampatia pia na dawa hapa hapa na tukaendelea kumfuatilia. Lakini kwa wengine ambao wanatambulika bado hawana shinikizo lao la damu halijaongezeka bado, tunawashauri jinsi ya kujikinga na ku maintain hiyo hali. Kwa hiyo tuliamua kufanya hiyo tu.
Joseph Malioba, Lab Technologist, Kibaha Specialized Polyclinic. Hapa leo nipo katika kitengo cha kupima homa ya ini pamoja na PSA.
Jambo jingine ilikuwa ni homa ya ini. Homa ya ini ni ugonjwa ambao unasababishwa na mambo mengi, homa ya ini. Lakini sisi tulikuwa tuliona kubase zaidi kwenye homa ya ini inayosababishwa na virusi, na sasa virusi B.
Hapa tupo tunashughulika na kupima ugonjwa wa homa ya ini, kwa kitaalamu tunaita hepatitis B. Tunakaribisha wote. Actually ni vizuri kujua afya yako, usisubiri mpaka uugue, lakini kucheki afya ni vizuri zaidi. Karibuni sana.
Kwa sababu virusi B ndio ambayo inaathiri watu wengi zaidi. Kwa hiyo B ilikuwa inapendeza. Kwa mfano katika makadirio tunaona kwamba B inawapata kwa mfano Dar es Salaam ni kama 6%. 6% ya watu wazima wana vitamin, wana hii B, hepatitis B. Kwa hiyo tukaona tu screen kwa hii, na kama tukimpata mtu ambaye ni positive tunaweza tukamshauri nini cha kufanya, lakini pia tunaweza tukapendekeza hapa aanze kutumia dawa. Lakini kwa ambaye tutapata kwamba bado hajaambukizwa, kulikuwa na chanjo maeneo haya, tuko na chanjo, tunashauri kwamba apate chanjo, kwa sababu kuna makundi ambayo yanahitaji kupata chanjo. Kwa mfano makundi ambayo yako kwenye hatari zaidi ya kupata homa ya ini ambayo yanagusa majimaji sana, kwa sababu homa ya ini inaweza kusambazwa kwa ngono, lakini pia kwa kushika damu, kuexpose kwenye damu au majimaji ya mwili ambayo yana virusi. Kwa hiyo tunaweza kumshauri jinsi ya kujikinga, lakini pia tunampatia chance ya kupata chanjo kama yuko kwenye hatari zaidi. Kwa mfano watu madaktari wanatakiwa kupata chanjo. Watu wanaojiuza wanapaswa kupata chanjo kwa sababu wako kwenye risk zaidi. Watu wanaojidunga madawa ya kulevya wanapaswa kupata chanjo hii kwa sababu wako kwenye hatari zaidi. Kwa hiyo watu kama hao wanapaswa kupata chanjo, lakini watu wengine pia kwenye general public wanaweza kupata chanjo. Kwa hiyo
Niko hapa leo, tuko Kibaha kwa Mfipa, tuko kwa ajili ya shughuli za kiafya. Tuko tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo upimaji wa vipimo mbalimbali kwa jamii, lakini pia tunatoa huduma za ushauri juu ya mambo mbalimbali yanayohusiana na afya ya jamii. Mimi niko hapa na madaktari wenzangu ambao wako wanaendesha hizi shughuli, lakini mimi niko katika kitengo ambacho kinahusiana na masuala ya homa ya ini pamoja na tezi dume. Karibuni.
kitu kingine ambacho nataka kuangalia ilikuwa ni tezi dume.
Tunaangalia, tunacheki tezi dume kwa kutumia ile reagent, sio kile kipimo ambacho wengi wanaogopa.
Kuna vipimo, kuna kile kipimo cha kuangalia njia ya haja kubwa, lakini hicho naona tuliona kwamba hakitapendeza zaidi. Kwa hiyo tukaamua kutumia hii PSA. Haiko specific sana, haiko specific sana, lakini inaweza ikasaidia sisi angalau kutambua mtu ambaye yuko kwenye risk zaidi. Kwa hiyo wazee ambao walikuwa na zaidi ya miaka 55 ambao tulikuwa tunapendelea zaidi. Lakini pia kama akija mtu ambaye kwenye historia yao ya familia yuko kati ya miaka 40 mpaka hiyo 55, tunaweza tukamsikiliza, lakini pia tukamfanyia PSA kuangalia. Lakini kama hana historia yoyote, tulikuwa tunapendelea watu ambao wana miaka 55 kuendelea, wazee, ili tuweze kuangalia. Lakini pia tukapendelea pia tuweze kuangalia screening ya matiti. Kwa mfano kama mwanamama alikuwa na na wasiwasi na matiti yake, alipofika hapa tulikuwa tunampeleka chumba cha pembeni na tutamfanya screening, tunamwangalia, lakini pia tunamfundisha jinsi ya kama tunaona kwamba kuna wasiwasi basi tulikuwa tunamshauri accordingly nini cha kufanya ili aendelee kuwa poa.
Lakini Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Sio mpaka unaumwa mtu ndio unaenda kuangalia afya yako. Zikitokea fursa kama hizi tuwe tunajitokeza, tunaangalia miili yetu ina matatizo gani. Wengine tunakula ovyo siku hizi. Uzito pia ukizidi sana inakuwa tatizo.
Kwa hiyo tulifanya mambo hayo, tukafanya mambo hayo.
Kwa hiyo tunakushauri sana kwamba siku hiyo ufike katika eneo hili la Kibaha kwa Mfipa KSP au Kibaha Specialized Polyclinic kupata huduma hiyo. Huduma hizi zote zitatolewa bila malipo. Kwa hiyo ninapenda kuwaalika wakazi wote wa maeneo haya ya Kibaha kwa Mfipa kufika bila kukosa katika eneo hili. Wafike ili waweze kupata vipimo hivyo, lakini pia kupata ushauri ambao utafaa zaidi kwa ajili ya maisha yao. Ni ukweli ni kwamba kujitambua ni muhimu
Naitwa Zakaria Mola, ni daktari.
Kwa majina naitwa Ezina Jimmy Msuya, ni mnasihi, natokea halmashauri ya mji Kibaha.
Niko hapa kwenye chumba cha kupima afya, virusi vya ukimwi. Karibuni mpime, asanteni.
Niko katika kitengo cha upimaji wa virusi vya ukimwi kwa hiari. Tunawakaribisha wananchi wote mliohudhuria maeneo haya mjue afya zenu. Kujua afya ni kitu muhimu sana, na ingependeza kila mmoja akaja na mwenza wake, ingekuwa ni vizuri sana ili mjue afya muweze kuishi vizuri kabisa. Karibuni sana siku ya leo.
Wapo vijana wengi ambao wamejitokeza, ambao wanajitambua madaktari, wakiona kama walikuwepo pia watu wataalamu wa maabara, wa teknolojia hawa. Walikuwepo wafamasia ambao walikuwa wanatoa ushauri kuhusu usugu wa vimelea kwa dawa. Ninapenda kushukuru taasisi ya One Health Society pamoja na Health Awareness Initiatives ambazo zilikuwa zinatoa elimu hii.
Kansa, lakini pia kuwapatia elimu juu ya matumizi sahihi ya dawa, kwani tunapokuwa na matumizi mabovu yanachangia hasa tatizo kuwa sugu na kuongeza gharama za matibabu. Hivyo katika wiki hii, katika programu hii ambayo tunaifanya.
Kwa sehemu ya usugu wa dawa tulikuwa na wataalamu wa famasia hapo walikuwa wanaambia watu kuhusu usugu wa dawa. Usugu wa dawa ni tatizo kubwa sasa hivi duniani, na njia pekee ya kuizuia ni elimu kwa wananchi, lakini pia kwa wataalamu na watu wengine. Wakati mwingine watu tunadhani kwamba dawa zinahusika zaidi na wafamasia, lakini sio kweli. Dawa zinatuhusu sisi wote, watu ambao wanafuga mifugo, wanaowapatia wanyama dawa. Elimu hii ya usugu wa vimelea inatakiwa. Kwa hiyo walikuwa wanatoa elimu hiyo. Lakini pia tulikuwa tunaangalia wananchi wanapotumia dawa, wanapotumia dawa kiholela wanaongeza usugu wa dawa. Kwa hiyo tulikuwa tunajitahidi kwamba tunawapa elimu hiyo wasirudie.
kwa ajili ya maisha yao. Ni ukweli ni kwamba kujitambua ni muhimu.
Hakuna mtu anayejua kwa hakika elimu hii ilimfikia nani moja kwa moja, lakini tunaamini kwamba katika watu 326 tuliowaona siku hiyo, watakuwa mabalozi wazuri huko wanakokwenda na wataelimisha watu wengine. Tulitoa pia vipeperushi vya ambavyo vilikuwa vinaeleza masuala mbalimbali ya kutoa elimu kwa jamii. Kwa hiyo kusema ukweli, sisi tumefurahi sana. Huduma letu ilikuwa nzuri. Katika mioyo yetu tuliridhika. Gharama iliyotumika tunaamini kwamba ilitumika kwa ajili ya manufaa ya jamii. Tunamshukuru pia mkurugenzi wa KSP kwa kuruhusu swala hili. Asante sana.